Mwanamitindo Kim Kardashian ameelezea furaha yake ya kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa kwenye gazeti la US Vogue Magazine.
Mm.
Hili ni jarida kubwa sana na linatambulika sana na kuheshimika sana. Sasa mbali na kuonekana katika ama kutokea katika cover ya jarida hili, Kim Kardashian amefunguka exclusive kabisa kupitia jarida hili kwamba anasomea wanasheria, umeona?
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Na hili ni jambo pengine ambalo watu wengi walikuwa hawalijui. Sasa kupitia interview ambayo ameifanya na hili jarida, ameweza kuzungumzia swala lake la kwenda kusomea degree ya wanasheria.
Mm. Okay, wanasemaga kwamba elimu haina mwisho, kwamba elimu ni kama bahari hivi.
That's right.
Kwa hiyo mrembo huyu ameamua na yeye kuingia shule kwenda kusomea masuala ya sheria. Wanasema kwamba amekuwa akijihusisha sana na mambo haya ya kisheria kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana ni kitu ambacho pengine alikuwa anakipenda kwa muda mrefu, masuala hayo. So of course ni kitu kizuri sana. Tunaona baadhi ya mastaa wengi duniani, sio peke yake, wakirudi shule kwenda kusoma. Kwa mfano hata hapa Bongo nani, kuna baadhi ya mastaa wengi, hata Chemical nasikia yupo shule bado, maliza, lakini bado pia anasoma.
Oh, chemical.
Kwa hiyo issue nzima ya kwenda kusoma kwa mtu ni kitu kizuri, na wanasema kwamba mtihani wake atafanya huyu yani Kim atafanya mwaka 2022.
Yeah. 2022, yeah.
Umeona, hiyo ni degree yake ya sheria.
Yeah.
So nadhani hata mumewe pia pengine amemsupport katika hili. Kwa hiyo akasome sheria tu, ni kitu kizuri.
So hongera sana kwa Kim Kardashian kwa sababu tunaamini wanasema elimu haina mwisho. Unafahamu Kim ana umri wa miaka 38 sasa hivi na ni mke wa Kanye West, ana familia na mambo mengine na and of course wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni.
Ila mimi sikuwahi kufikiria pengine kama Kim atakwenda kusoma yani.
Mtoto. Yeah, hii imekuwa ni surprise kwa watu wengi kwa sababu wengi hawakutegemea, umeona?
Yeah,
Sasa yeah, na anasoma miaka 4, si ndio?
ni sawa sawa mwambie kama Cardi B ana mpango aende shuleni akasome.
Anaweza, unajua wenzetu hivyo, unajua akiamua kufanya kitu of course anakuwa amedhamiria, ameamua kwa nia moja, so it's possible man.
Kwa hapa au mzee unasikia kwamba da pengine labda nani kwa mfano.
Nakumbuka Gigy Money vile vile alishawahi kuongea kwa, alikuwa anamjibu mmoja mmoja ya shabiki katika posti zake mwaka jana, kitu kama hicho, wakati napita kwenye posti zake kuna siku aliomba mashabiki wamuulize maswali and then hata akawa anawajibu.
Mtu
Sasa aliulizwa na shabiki, ulikuwa na ndoto ya kuwa nani baadaye? Unataka kufanya nini? Gigi akasema mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanasheria.
Yeah.
Umeona? Sasa sijajua ndoto yake ilikuwaje ikafa na vitu vingine kama hivyo hapo.
Nashangaa mwakani nasikia bwana yuko Sauti hapo Mwanza anachukua degree ya sheria au Ambalule.
Gigi ameenda shule. Inawezekana kwa sababu naamini issue ni kutia nia tu na kila kitu kinawezekana, au sio?
Yeah, very true.
Sasa una mtazamo gani pia juu ya hili? Umepokeaje wewe shabiki wa Kim Kardashian? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.
Yep.